Hilda akiwa katika hali ya sintofahamu, ghafla alisikia mlio wa kitu kama mshale kikirushwa kuelekea eneo aliponing'inizwa yeye. Mara akadondoka kutoka mtini puu hadi chini. Alifumbua macho yake haraka, hakuamini kujikuta yuko chini.
Ni nani kaniokoa mimi, Hilda mwenye mikosi na laana? Ee Mungu nisaidie. Nasikia kama mtu anatembea, anakuja huku niliko.
Basi Hilda alipotazama vizuri huyo mtu aliyekuwa akielekea kwake, alikuwa ni mwanaume aliyevalia gwanda za kijeshi kwa chini, yaani kuanzia kiunoni hadi miguuni, ila kwa juu alikuwa na fulana nyeusi, huku mkononi akiwa kashika upinde na mishale baadhi. Hilda aliogopa sana. Mwanaume yule alimsogelea hadi karibu, huku akionekana kuwa na hasira sana usoni mwake, naye alikuwa anaitwa Hasani.
Yaani nilikuwa nasikia tu kwamba kuna viumbe vina roho ngumu sana, lakini nilikuwa bado sijawahi kukutana navyo. Leo ndo naona kwa mara ya kwanza. Kwa nini unajinyonga binti? Mbona una roho ngumu kiasi hicho?
Asante.
We binti, umekumbwa na nini? Kwenye huu msitu uko peke yako, unafanya nini hapa?
Ni.
Basi kabla Hilda hajajibu kitu, mara aliona kundi la watu wengi likija na kuwazunguka.
He, msitu wote huu kumbe kuna watu wanaishi humu? Aisee.
Wale watu ambao walikuwa wanasikika waliendelea kusogea na kuwazunguka akina Hasani pamoja na Hilda pale walipokuwa.
Aha, tulijua tu, tulijua, ndiyo maana hatukuondoka, tulijificha tuhakikishe anakata roho kabisa, ndiyo tuondoke. Ha, ina maana nyinyi ndio mliomfunga mwenzenu kitanzi? Nyie mna roho gani? Wewe kwanza hatukujui, tunaomba uondoke. Ondoka hapa kabla hatujakukuta maafa, tutakuua na wewe. Hapana, siwezi kuondoka niwaache mmuue huyu binti, hata kama sijui chanzo ni nini, ila siwezi kuruhusu. Halafu jueni mnaongea na nani hapa. Haijalishi, haijalishi kabisa. Sisi tunaishi msituni, hatuna kiongozi, hivyo hatukuogopi hata uwe nani. Ondoka kijana, tutakuua. Ondoka kabisa hapa, ondoka. Ah, jamani, kafanya nini huyu binti? Sisi tunamuua kuondoa laana na mikosi kwenye kijiji chetu. Tulisubiri afe tuje kuchoma mwili, ila naona umetuharibia kabisa. Hivi we huoni hayo macho yake ya ajabu? Kashaua wanaume wawili hapo alipo. Hapana jamani, huu sio mkosi, ni makengeza tu kumbe. Hebu acheni, acheni, zimeni huu moto mnaowasha. Msiwashe moto jamani, zimeni, sio vizuri. Hebu msimchome moto jamani, sio mkosi. Hiyo ni kawaida tu mbona. Hiyo ni kawaida, sio laana jamani. Hapana, huyu lazima afe, lazima afe huyu, hawezi kubaki hapa. Hapana jamani, basi nitamchukua niondoke naye mimi. Naomba msimuue tafadhali, nawaomba. Oh, we umchukue huyu kama nani wewe? We kama unataka basi muoe, tujue umemuingiza kwenye familia nyingine kwetu Kahama mazima, na sio kusema tu utamchukua. Kama unamtaka muoe, ili laana ikaitafune ile familia yako huko, ndio ujue tunachomaanisha hapa.
Umesikia wewe? Aha, sawa sawa, nitamuoa, nitamuoa, wala msijali, mwacheni tafadhali, naombeni tuacheni maisha yake jamani. Sasa mbona mmeshaanza kumuunguza jamani? Nimeshasema nitamuoa, mwacheni. Haya, hebu muoe hapa hapa, muoe uondoke na hii laana. Unajua kwa nini tumetaka umuoe? Kwa sababu tunajua hatoishi na wewe, utakufa, kisha familia yako kwa hasira itatusaidia kufanya hiki tulichotaka leo baada ya wewe kufa. Hapana, nimesema nitamuoa, nipeni niondoke naye, hayo mengine mbele ya safari huko. We ishia hapo hapo, hapa hatoki mpaka tuhakikishe umemuoa ili uiondoe laana yake vizuri, wewe uliyejidai kumtetea. Kama hutaki tunamchoma. Da, mbona kimya? Aha, jamani, basi washeni moto, washeni moto tumchome. Hapana, hapana, namuoa, namuoa.
Basi kwa kuwa ndugu wa Hilda walikuwepo, ikabidi Hasani afungishwe ndoa hapo hapo na kisha ndipo akakabidhiwa Hilda aondoke naye. Hasani alimbeba Hilda ambaye kwa wakati huo alikuwa anaugulia maumivu makali sana ya moto yaliyopelekea hadi kupoteza fahamu. Wanakijiji walimsindikiza Hasani aliyekuwa kambeba Hilda hadi walipohakikisha wametoka kabisa kwenye himaya yao. Ndipo wakamwaga maji yaliyokuwa kwenye kibuyu kama ishara ya kusafisha laana hiyo. Kiongozi wao akasema, sasa mvua zitaanza kunyesha na mifugo haitakufa tena ovyo. Kiongozi wao aliwaambia warudi makwao. Vivyo hivyo Hasani naye alitembea wee kwa muda wa lisali moja hadi alipofika sehemu moja palipokuwa na kambi ndogo tu ya mahema, walikuwepo na wenzie watatu. Sehemu yetu ya pili ya simulizi yetu ya Mama Mkwe inafikia hapa. Basi kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, ninaomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako na kisha itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele. Hii itakuwezesha wewe kupata taarifa pindi tutakaporusha video nyingine mpya. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.